Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, saa hii twakumbushana asli ya tatu katika asli ya dini. Waislamu katika misingi mitatu ni kumjua Allah na kumjua Mtume sallam na kujua dini ya Uislamu. Sa asli ya pili ni kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sirushe tishu, iweke kisha inshallah tutakuja kusanya. Kwa hivyo sasa hii tutakumbushana kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituletea mtume ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa ni mtume wa mwisho. Lazima usimrushie tishu mwenzako, tulia tu, acha tutakuja kusanywa inshallah. Sawa, angalia mbele hapo unisikilize mimi. Lazima kwa kila Muislamu amjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujue jina lake, ujue alipozaliwa, ujue maelezo yake, ni lazima Muislamu uyajue. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Makka. Alizaliwa wapi? Makka. Jina lake Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Sawa? Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Sawa? Kwa hivyo yeye aitwa Muhammad, babake aitwa Abdullah, babu yake aitwa Abdul Muttalib. Sikilize, tuweko pamoja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Makka, alizaliwa katika mwaka ambao ulikuwa ujulikana ni Am al-Fil, mwaka wa ndovu. Nani ataniambia ilikuwa kwa nini ukaitwa Amul Fil? Nyosha mkono. Kwa nini ukaitwa Amul Fil, mwaka wa ndovu?
Kwa sababu kulikuwa na watu wataka kuivamia Maka. Walikuwa walivamia Maka ndovu.
Sikiliza, nitakuuliza wewe ambaye zungumza, nitakuuliza nasema nini eh?
Ndovu akafika karibu, alekeza bomoa, akakata kubomoa.
Mashaallah, yani kuna watu ambao walikuwa wataka kuja kuivunja Al-Kaaba, jeshi la kutoka likiwa ni jeshi la Habash, Abraha akitaka kuja kuvunja Al-Kaaba. Katika jeshi hilo walikuwa na ndovu. Walikuwa na nini? Na ndovu. Sasa kwa ajili ya wao kuja na ndovu na kutaka kuvunja Al-Kaaba, basi mwaka huo ukaitwa mwaka wa ndovu. Sawa eh? Mwaka huo ndo alizaliwa Mtume swalla salam. Mamake Mtume swalla salam pia ni katika ukoo wa Quraish, ambaye mamake aitwa Amina bintu Wahbin. Amina bintu Wahbin. Amina bintu Wahb ndiyo mamake Mtume swalla salam. Jua vizuri, andika kama hujui hiyo. Mamake Mtume swalla salam aitwa Amina bintu Wahbin. Na tulisema Mtume sallam alizaliwa Makka. Usifanye hivyo. Keti vizuri, songea mbele. Maadamu katika bao, katika unapokaa kuna bao, tegemea kwenye bao, usitegemee nyuma. Songea mbele, ukae kwa vizuri, keti kwa adabu. Hii ni majlis ya ilmu, kunja miguu yako. Jaribu ukae kwa adabu, yani majlis ya ilmu. Unaona? Hii ni majlis, mwambia malaika washuka, kao cha kheri. Ahmad, box moja lete, zungusha kwa sababu ya tishu. Kwa hivyo katika Mtume sallam alipozaliwa hakumuona babake.
Babake alifariki akiwa Mtume sallam yupo tumboni. Mamake Mtume sallam amebeba mimba ya Mtume sallam, akafariki babake. Kwa hivyo akizaliwa Mtume sallam tayari amezaliwa yatima, tayari amezaliwa yatima. Na ndio mtu sikiliza huku, sikilizeni huku nyinyi, songea mwisho kidogo wewe, songea mwisho na wewe tena hivyo, wewe songea mbele, wewe mzee wewe usifanye fujo. Kwa hiyo Mtume sasa alizaliwa yatima, akalelewa na mamake mpaka alipofika miaka mingapi? 6, na mamake naye akafariki. Wakati akiwa mdogo, watu wa Makka walikuwa na tabia wakipeleka watoto wao nje ya Makka kulelewa, ili watoto wapate malezi mazuri ya mashambani. Wakaja wanawake kutoka katika ukoo wa kabila la Bani Saad, wakaja wakachukua watoto kwa ajili ya kunyonyesha na kuwalea. Mtume sallam akapata bahati ya kuchukuliwa na Halima Saadia, na Halima As-Saadia. Kwa hivyo Mtume sallam akanyonyeshwa na Halima Saadia na akanyonyeshwa na yeye akakaa, kisha akamrudisha kwa mamake. Alikuwa ni Waarabu lakini ni kabila ya Banu Saad, kabila la Banu Saad. Kisha mamake Mtume sallam akafariki akiwa na miaka 6. Baada yake akapata ulezi wa baada ya hapo na nani? Babu yake sasa, ambaye ni babu yake upande wa babake. Wajua maana babu? Wajua maana babu? Babu maana yake nani? Ha? Babake babako, jaddi yako. Sasa babu yake Mtume sasa ndo alimlea akiitwa Abdul Muttalib. Tuweko pamoja kule mwisho. Mwambie mwenzako alaikum, tuweko pamoja inshallah. Babu yake Mtume sallam akamlea Mtume sallam kutoka akiwa miaka 6 mpaka akafikia miaka 8. Alipofika miaka 8 pia naye akafariki, akalelewa sasa na nani? Na ammi yake ambaye akiitwa Abu Talib. Abu Talib ni ammi yake Mtume sallam. Kunja maguu. Abu Talib ndo akamlea Mtume sallam mpaka kuwa katika hali ya ukubwani. Kidogo hapo nyuma jamani, tuacheni machezo, tumakinikeni katika masomo. Kwa hivyo Mtume sallam akainukia Makka akiwa katika jamii ya Makka, na Mtume sallam alipoinukia alifanya kazi ya uchungaji wa mbuzi, alifanya kazi pia ya uchungaji, na mitume mingi pia walifanya kazi ya uchungaji wa mbuzi. Kwa nini mbuzi wasumbua kama vile nyinyi? Unaona mbuzi ni watukutu sana kama nyinyi. Tuweka wafanya hivyo fanya hivi, hawasikii kama nyinyi vile wengine hapa, sio nyote, si ndio? Sasa Mtume sallam alipata kazi ya kuchunga mbuzi kwa malipo. Kwa hivyo akawa yuwachunga mbuzi, kisha pia akafanya biashara Mtume sallam mpaka alipokuwa miaka 25 akaja akamuoa mke wake wa kwanza ambaye ni nani? Khadija bintu Khuwailid. Aitwa Khadija bintu Khuwailid. Jaribu uelekee kwangu.
Akamwoa Khadija bintu Khuwailid, ndio mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhsin, tuko pamoja. Kwa hivyo Mtume sasa akamuoa Khadija akiwa ni mke wake wa kwanza, na Khadija alikuwa ni mkubwa wake Mtume sallam kwa na miaka 40, na yeye Mtume sasa na miaka 25. Na Mtume sallam akaketi kwa Khadija na akapata watoto wake karibia wote kwa Khadija isipokuwa mmoja peke yake. Mtoto mmoja tu ndo alipata kwa mke mwingine, lakini watoto wake sita. Mtume sallam alikuwa na watoto wangapi? Saba. Mtume sallam alikuwa na watoto saba. Watoto sita. Na fulana nyekundu aitwa nani? Mtume sallam alikuwa na watoto wangapi? Nyamaza kuuliza. Watoto wangapi? Ha? Saba. Sawa eh? Watoto sita alipata kwa Khadija, mmoja ndo alipata kwa mke mwingine, tutawaambia Mariatul Qibtiyya, mashaallah. Lakini watoto sita wote alipata kwa Khadija. Na watoto wake Mtume sallam tutawataja kwa majina. Mmoja aitwa Ibrahim wa kiume, wa pili aitwa Qasim, wa tatu aitwa Abdullah. Narudia tena taratibu, sikilizeni. Kama wewe wajua, kuna mwenzako hajui. Ibrahim, sikiliza kwanza. Abdullah, Qasim, hao wavulana watatu, sawa. Kisha kuna Fatima, Ruqayya, Zainab, Ummu Kulthum. Hao ni wasichana wanne. Narudia tena, Fatima, Ruqayya, Zainab, Ummu Kulthum, sawa. Hao ni wasichana wanne. Kwa hivyo watoto wangapi? Saba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote Ibrahim, Qasim, Abdullah, Fatima, Ruqayya, Zainab, Ummu Kulthum. Hao ni watoto saba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata. Katika maisha yake hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuishi Maka mpaka alipofika miaka 35, akaona watu wa Maka vile walivyokuwa waishi. Watu wa Maka walikuwa waabudu masanamu, watu wafanya shirki, watu hawamwabudu Allah. Basi akaamua akajitenga, akaketi katika gharu Hira, akawa yoenda katika pango la Hira. Pango la Hira liko mpaka sasa yajulikana Maka ni katika jabali. Pango manake nini? Cave. Katika jabali, shimo hivi katika jabali, mountain, kisha kuna kama shimo hiyo, sasa ndo nini? Ghar. Sawa, ndio inaitwa ghar. Sasa gharu Hira, Mtume sallam alikuwa keti hapo akijiepusha na jamii ya Maka, keti peke yake amkumbuke Mwenyezi Mungu. Akaketi muda huo mpaka akateremshiwa wahi sasa na Jibril, akawa amepata utume. Tumesema Mtume sallam alikuwa na miaka mingapi akaenda gharu Hira? Namuuliza, alikuwa na miaka, wewe usiangalie kando, wewe alikuwa na miaka mingapi akienda gharu Hira? Alikuwa na miaka mingapi? Ona, alikuwa wazungumza, ishakupita hiyo. Wewe alikuwa na miaka mingapi? Ah, unaona sasa pia imempita, alikuwa hayuko huyo. Ah, huyu pia alikuwa hayuko huyo. Huyu 35 nimesema. Alikuwa miaka 35 Mtume sasa alipokwenda Gharu Hira. Sawa? Akaenda, alikuwa na miaka 35 Gharu Hira, akifanya ibada kwa miaka 5 mpaka akaja akaletwa wahi na Jibril. Jibril akamshukia katika Gharu Hira mara ya kwanza, ndio akaanza kupata wahi. Mtume sallam mwanzo alibabaika, akaenda kwa bibi yake akamtuliza Khadija, akimwambia Mwenyezi Mungu hawezi kufanyia ubaya wewe, wewe ni mtu mzuri na hivi na hivi. Basi songeni vile kidogo, huyu mwenzenu mbanika hapo.
Khadija akamtuliza Mtume sallam, akapata umakinifu, kisha wahi ukaanza kuteremka. Mtume sallam wahi kwa hivyo kiteremka alikuwa miaka mingapi? 40. Mtume sallam mwanzo wahi aliteremka akiwa na miaka 40. Mtume sallam na familia ma ha? Kabila ni Quraish, pia ni Quraish mama. Na ha? Tutakuja hapo. Hatujafika kwenye haji, ndio tuanza kwenye utume. Ameanza wahi mwanzo umeanza akiwa na miaka 40. Basi Abdurrahman, sichezee yoyote. Alipokuwa na miaka 40 akaanza kupata wahi Mtume sallam, akaanza kufanya dawa kwa watu wake. Kuwafanyia dawa manake nini? Kuwalingania, kuwaambia ibada ya masanamu sio sawa, sisi tumeumbwa na Allah, kwa hivyo twafaa tumfanyie ibada Mungu mmoja peke yake, dua zetu, shida zetu, ibada zetu zote twafaa tumfanyie Allah peke yake. Akaanza kuwalingania watu wake wa karibu. Mke wake Khadija akakubali Uislamu mwanzo. Kwa hivyo wa kwanza katika wanawake waliokubali ni nani? Ni Khadija radhiallahu anha. Na katika wanaume wa kwanza waliokubali ni rafiki yake wa karibu Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, ndio wa kwanza katika wanaume kukubali. Na kulikuwa na mwingine kijana kama hivi nyinyi, alikuwa alelewa na Mtume sallam, pia akapata Uislamu, na ni Ali ibn Abi Talib, akawa ni awwalu man amana min as-sibyan, katika vijana wa kwanza waliomwamini Mtume sallam ni Ali ibn Abi Talib. Aitwa nani wewe? Ha? Wa kwanza alioamini katika vijana aitwa nani? Ha? Naona alikuwa hauko wewe. Wa kwanza alioamini katika Mtume sallam katika vijana nani tunasema? Ali ibn Abi Talib. Umesikia? Na wanaume ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hivyo Mtume sallam akafanya dawa wale watu waliokuwa karibu na yeye, na Abu Bakr Siddiq pia akafanya dawa kwa waliokuwa karibu na yeye. Waislamu wakaanza kuongezeka, na Mtume sallam akawa yuateremsha wahi. Tulisema malaika gani alikuwa mteremsha wahi? Jibril alayhi salam ndio anamteremsha wahi. Kwa hiyo Mtume sallam akaanza kufanya dawa, na katika aya za mwanzo Mtume sallam aliteremshiwa ni aya ya nini? Iqra, ndo aya ya mwanzo Mwenyezi Mungu teremshia ilikuwa ni Iqra, soma. Hizi ni aya za mwanzo Mwenyezi Mungu kuteremshia. Kwa akafanya dawa kwanza, kwa vile watu wa Makka ni washindani, akawafanya dawa kwa siri, yani kuambia watu mmoja mmoja, hatangazi wazi, bwana mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kulingania katika Uislamu kadha kadha, akilingania watu kwa siri. Kwa muda wa miaka 3 Mtume sasa anafanya dawa ya siri. Kwa hiyo dawa siria Mtume sallam ilikuwa ni miaka mingapi? Miaka 3. Miaka 3 Mtume sallam akawa anafanya dawa ya siri mpaka watu walipokuwa wameanza kuwa wengi. Baada ya miaka 3 akaanza kufanya dawa kwa wazi. Mtume sallam katika watu wake wa Makka, wakati akifanya dawa kwa siri wakati akifanya dawa kwa siri, Mtume sallam alipata masahaba. Kuna Waislamu wengine walimkubali, lakini kuna wengine, watu wengine walikataa, na wengine walikubali waliokuwa ni watumwa walikuwa wakisumbuliwa, walikuwa wakiteswa, kama akina Bilal ibn Abi Rabah alikuwa akisumbuliwa, akateswa kwa ajili ya dini, Ammar na wengine na wengine, Bilal na wengine walikuwa watu wakiteswa na wakisumbuliwa kwa ajili ya dini, wakapata taabu Waislamu sana, mpaka pia wakamuudhi Mtume sallam. Na Mtume sallam lakini hakusimamisha nini dawa. Kuna nini?
Kuna nini? Ha? Kuna kalamu yake? Ampate mwenyewe. Siku hiyo. Usifanye hivyo. Kidogo angalia leo siku moja angalia machezo, baadaye kisha inshallah mtacheza, lakini leo mkuu yule mtu wa machezo sana eh? Njoo njoo kidogo, njoo kaa hapo. Huyu nyuma yake.
Huwa nyuma Wewe. Njoo.
Njoo njoo. Njoo kwa hivi. Ukaa kwa dhiki pia hapo wewe. Njoo hapo. Ukae vizuri hapo. Kaa hapa mbele yangu. Asha, songea mbele. Songea mbele, tegemea bola mbele. Ehe, sasa unaona maketi vizuri. Basi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wakati akifanywa dawa, tumesema masahaba wengine waliteswa. Nyinyi hapo mliokuwa hapo jamani. Basi wakateswa kwa ajili ya dini. Bilal ibn Abi Rabah alikuwa yuwawekwa kwenye jua. Yuwateswa, saa nyingine awekwa jiwe zito, yuwateswa, yuwapata tabu, yuwachomwa juani. Ammar ibn Yasir aliteswa yeye na babake na mamake. Mamake akauawa. Mamake Ammar ibn Yasir akiitwa nani? Sumeia, na ndio shahida wa kwanza katika Uislamu, mwanamke wa kwanza aliuawa katika Uislamu. Na Ammar ibn Yasir alikuwa akichomwa, kikichukuliwa chuma chawekwa katika mgongo wake, chachomwa mpaka mafuta mwili wake ndio chazima kile chuma. Ammar ibn Yasir kwa ajili ya hii dini. Kwa hiyo hawa masahaba wengine walipata tabu, lakini walivumilia mpaka baadaye Mtume sallam akaruhusu kwa ajili ya kupunguza maudhi Maka, akaruhusu masahaba kufanya hijra, kugura waende sehemu nyingine, wakawapatia ruhusa kugura kwenda wapi? Habasha. Habasha. Walipowapatia ruhusa kwenda Habasha kwa ajili ya kupunguza maudhi, kwa sababu katika Habasha wakati huo mfalme aliyokuweko aliwaambia kuna mfalme ambaye hadhulumiwi mtu kwake, mwadilifu. Kwa hiyo nendeni kule mtapata amani, mtapata salama, mpate kukaa. Wakaenda kule, Mwenyezi Mungu akawatilia taufik. Yule kiongozi pia akaja akasilimu wa kule. Kwa Mtume sallam akafanya dawa ya siri na akaketi Maka mpaka ikafika wakati sasa mateso Maka yakazidi, akaanza kufanya dawa nje, nayo ni baada ya hisar. Mtume sallam alizingirwa Maka, akatengwa yeye na ami yake Abu Talib na familia yake wakaekwa kando, wakawa watu hawauzi kitu, wao watu hawanunui kitu kwao, yani wakawa watu wakosa chakula mpaka watu masahaba wakafikia kula majani. Subhanallah, keti kwa adabu, kunja miguu. Basi masahaba wakafikia hali hiyo ngumu. Baadaye pia Khadija radhiallahu anha akafariki mwaka huo huo, pia akafariki ami yake Abu Talib. Na Mtume sallam baadaye akaenda Mi'raj. Akaenda wapi? Mi'raj. Mi'raj, Isra na Mi'raj ni tukio ambalo enda wapi? Ha? Omba ruhusa ukitoka katika majlis Aisha. Kwa hivyo Mtume sallam Isra na Mi'raj, yani alitolewa kutoka Makka akapelekwa Baitul Maqdis. Alipofika Baitul Maqdis akawaswalisha pale mitume, kisha akapazwa juu mbinguni na akapelekwa na Jibril katika kila mbingu, akawa ameingia naye akakutana na mitume mingi, kisha akaoneshwa na mambo mingi ambayo ni katika miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomuonesha yeye kule mbinguni, na akarudi. Na Mtume sallam baada ya hapo pia akaanza akapewa faradhi ya sala. Kisha Mtume sallam akafanya da'wa kwa makabila yaliyokuwa nje ya Maka. Tutulie kidogo. Wakafanya da'wa Mtume sallam kwa watu waliokuwa nje ya Maka, makabila tofauti tofauti. Kuna watu waliokuwa Madina, Madina zamani ikiitwa Yathrib, wakija katika msafara watu walikuwa wakifanya haji, Mtume sallam akawafanyia dawa, akawalingania, usizungumze. Basi Mtume sallam akawafanyia dawa Kawalingania, wakaanza kukubali wengine, wengine wakasilimu. Walipokuwa watu wa Madina wako wengi, yani wamekuwa idadi kiasi, Mtume sallallahu akampeleka sahaba kule Madina ambaye aitwa Mus'ab ibn Umair. Aitwa nani? Bin Umair. Huyu ni kama yani mlinganizi wa kwanza Mtume sallallahu aliompeleka Madina ili kupata kuulingania Uislamu. Wala tuko pamoja, ili apate kuulingania Uislamu kule, na Mwenyezi Mungu akamtilia taufik, akasilimisha watu wengi Madina. Mwenyezi Mungu kwa ajili yake akamtilia taufik, wakasilimu watu wengi wa Madina. Kule kofia nyekundu, tuko pamoja. Wewe huko hapa na mimi kabisa, geuka hivi, geuka mbele. Zaid, si ndio? Nani? Abdurrahim. Sasa geuka mbele. Sasa basi Mwenyezi Mungu akamtilia taufik. Mus'ab bin Umair, watu wengi wakasilimu. Waliposilimu Madina, Waislamu wakawa na nguvu. Mtume sallam baadaye ndo akawapatia ruhusa Waislamu baada ya kuwafikiana na watu wa Madina kumhami Mtume sallam. Adil, tuweko pamoja, kunja miguu, songea mbele kidogo, sitegemee. Sema audhu billah, silali. Basi Mtume sasa akawapatia masahaba ruhusa ya kwenda Madina, kugura kwenda Madina, naye Mtume sasa ndo akafanya hijra. Ikawa hii ni hijra ya ngapi? Ya pili. Hijra ya kwanza watu wanakwenda wapi? Nyamaza. Ha? Hijra ya kwanza watu wanakwenda wapi? Ngoja, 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 kuna mtu mmoja panamtaka. Watu wanakwenda Maka. Sikia maneno haya? Ngoja. Yule pale uko nyuma, mwito. Hijra ya kwanza watu walikwenda wapi? Habash. Ndio hijra ya kwanza. Hijra ya pili ndio watu wakaenda Madina. Sasa hijra ya Madina wakaenda na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaenda Madina pamoja Mtume sallam, na wakati wa safari yake ya kwenda Madina, yani alijificha Mtume sallam, na akaenda na rafiki yake wa karibu ambaye ni nani? Ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, ndo alifanya naye hijra, akaenda naye Madina. Kwenda Madina akakaa Mtume sallam, msikiti wa kwanza akaujenga kwanza ni msikiti wa Quba kabla ya kuingia ndani Madina, kisha ndo akajenga msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Madina alipoketi Madina, Mtume sallam akapambana pia na makufaru Makka katika vita tofauti tofauti, na katika vita vikubwa Mtume sallam alipambana na makufar waliokuweko Makka ni vita vya Badr. Hivi ndio vita vikubwa na ni vita ambao Waislamu walipata ushindi mkubwa kabisa. Walipata ushindi mkubwa kabisa. Walipata ushindi mkubwa, na makufari wengi wale waliokuwa wamsumbua Mtume sallam Makka waliuawa katika vita vya Badr, kama Abu Jahl, Ubay ibn Khalaf, Uqba ibn Abi Mu'ayth, hawa waliuawa. Hamza alikuwa sahabi, unasema makufari waliuawa. Kunja miguu. Kwa hivyo Mtume sallam akaenda vita vya Badr. Kisha kukatokea baadaye vita vingine, vita vya Uhud, kisha vita Uhud. Kisha vikatokea vita vingine ambao ni ghazwa nyingine ambao ikiitwa vita vya Ahzab. Vita vya Ahzab. Vita vya Ahzab pia jina lingine vinaitwa nini? Khandaq. Vita hivi viliitwa Khandaq kwa nini?
Mtume sallam kabla ya kupigana ilikuwa makafiri wamesikizana, makufaru Quraish, Mayahudi wa Madina pamoja na makabila mengine yaliokuwa karibu na Maka, basi walisikizana wataka kumvamia Mtume sallam. Mtume sallam akaamua wachimbe shimo kubwa ambayo hata farasi hawezi kuruka, na liko chini kiasi ya kwamba mtu akiingia ndani hawezi kutoka. Basi wakachimba namna hiyo, na walipojaribu yani katika vita kama hivyo, Waislamu wakaja wakapata nguvu na wakapata ushindi. Kisha katika vita vingine Mtume sallam ambavyo pia alikuwa navyo Madina ni Ghazwatu Khaybar. Khaybar ni vita ambavyo Mtume sallam alikuwa navyo akapambana na Mayahudi alipokwenda kufanya fathi na kufungua miji ambayo ilikuwa ni ya Mayahudi. Na katika ghazwa zingine kubwa ni fathu, ni ghazwa Hunain. Hii ni katika vita kubwa pia Mtume sallam alipokuwa amepambana navyo. Geuka mbele. Kwa hiyo tumetaja hivi vita vya Mtume sallam. Sasa kwa hivyo Mtume sallam kisha alipokuwa Madina tena alipokuwa Maka hakuoa mke wake mwingine alipofariki mpaka Mtume sallam, kisha mwisho wake akaja akaoa wake zake wengine, akaoa mke wake Mtume sallam. Mke wake mwingine alioa nani? Safia bintu Huyay. Huyo wa kwanza ni Khadija, akamuoa Safia, kisha akamuoa Maimuna, akamuoa Juwairia, Hafsa. Hafsa ilikuwa Rabla, Ummu Salama, na mwingine Zainab, Aisha. Zainab walikuwa wawili, Zainab bintu Khuzaima, Zainab bintu Jahsh na Sauda bintu Zama. Hao walikuwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu tumetaja Badr, Uhud, tumetaja Ahzab, tumetaja Hunain, ndio hiyo Ahzab, tumetaja Khaybar. Naam. Baada ya hapo Mtume sallam tulisema Mtume sallam alikaa Makka miaka 13. Alipogura Madina alikaa Makka miaka 13, kisha Madina akaendelea kuufungua Uislamu na kueneza mpaka Mwenyezi Mungu akamfikisha mwisho wa umri wake akiwa Madina amefikisha da'wa yake miaka 23. Miwani sahib nadhara, angalia hapa kidogo, tuweko pamoja. Nasema Mtume sallam aliketi Madina mpaka akawa hey, tuweko pamoja pamoja. Mtume sallam aliketi Madina miaka mingapi? 23. Miaka 23 akaendelea kufanya da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu wa huku wamewazidi katika utulivu kuliko watu wa huku, sijui kwa nini watu wa huku watu wa huku mashallah wamezidi utulivu, wamewashinda watu wa huku. Kwa nini watu wa huku nyinyi mnakuwa na utukutu zaidi kushinda watu wa huku? Watu wa huku mashallah wana utulivu zaidi. Mwenyezi Mungu awajaze khair. Mashaallah, ni watu wazima mashaallah. Kwa hivyo vikao hivi vikao tutamtaja Mtume sallam. Mtume sallam mpaka akaja akafikiwa na ugonjwa mwisho wa maisha yake, na akiwa ashatimia miaka 63, ashatimia miaka 63 Mtume sallam akafariki. Mtume sallam akiwa na miaka 63 mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 12, tarehe 12 Rabiul Awwal Mtume sallam akafariki akiwa ashatimia miaka 63. Ilikuwa ni habari ya kushtua kwa masahaba, ni habari ya huzni. Alwa.
So, kwa hivyo ilikuwa ni habari ya kushtua, masahaba hawakuamini na hawakujua, mpaka akaja akawatuliza masahaba Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, akiwazungumzia na akiwaambia, wama Muhammadun illa rasul, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Akaisoma hii aya, afa immata wa qutila inqalabtum ala aqabikum, je, akifa au akiuawa nyi mtarudi nyuma kwa visigino vyenu? Yaani ilikuwa masahaba wengine aya kama wanaiona ni mwanzo, manake wanashangaa sababu ya mapenzi, wao wafikiri maisha gani raha ikiwa wahi kutoka kwa Allah unawateremkia live, wahi unateremka moja kwa moja fresh. Kwa hiyo kuteremkiwa na wahi wakiwa Mtume sasa yuko naye, kufikiwa na msiba huo ikawa ni huzni na ni sikitiko kwa wao. Na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakaja wakapata makhalifa wale walioshika kazi ya kuendeleza Uislamu baada ya Mtume sallam, akiwa khalifa wa kwanza baada ya Mtume sallam ni nani? Abu Bakr ibn Siddiq radhiallahu anhu. Baadaye akifuatia na nani? Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Kisha baada yake ni Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Kisha ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Hao ndio makhalifa wa Uislamu. Abu Bakr Siddiq, kwa pamoja tuko pamoja. Wa pili ni nani tumesema? Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Alhamdulillah. Watatu ni Uthman ibn Affan. Wanne leta zawadi. Wanne ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Kwa hivyo hii ndo sera ya Mtume sallam kwa ufupi. Nimewapatia sera ya Mtume sallam kwa ufupi, na wajibu wetu juu ya Mtume sallam ni nini? Kwanza kumpenda, tunatakana tumpende Mtume sallam. Pili, kumswadikisha, yani mazungumzo yoyote ya Mtume sallam tuyakubali, maneno yote ya Mtume sallam lazima tuyakubali na tuzipokee habari zake kwa ukweli, yani jambo lote Mtume sallam akikueleza, wala tuketi vizuri, angalia. Jambo la tatu, kumswalia Mtume sallam, na kumswalia yani ni kusema Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi, zote hizi ni sampuli ya kumswalia, sawa. Ya nne, wajib muhimu zaidi, kumfuata Mtume sallam Muislamu, kwa sababu sisi tumemkubali Mtume sallam, wajibu wetu ni kumfuata, kumfuata katika kila kitu. Aqida yetu tuwe kama yeye, ibada zetu, kunja miguu, kunja miguu, tufanye ibada kama yeye. Ukiswali uswali kama Mtume sallam. Tabia zako umuingize Mtume sallam. Ukiwa na wenzako umfuate, nguo zako, kila kitu chako wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio wewe utakuwa wampenda Mtume sallam. Allah asema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, amewajia mtume kutoka nafsi yenu. Mtume ilikuwa ni mazito yale yanayotupata sisi. Harisun alaikum, alikuwa na pupa juu yetu sisi, ana bidii yani Waislamu waongoke. Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim, alikuwa na upole Mtume sallam. Na sisi tukitaka kupendwa na Allah tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah asema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'un, waambie hao Muhammad, ikiwa nyinyi mwampenda Allah basi nifuateni mimi. Tumfuate nani? Mtume sallam, ndio tutapata mapenzi ya Allah. Yuhibbukumullah, Allah atawapenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Mimi nitasimama hapa inshallah, kutakuwa na taalimu ya sala baada ya kidogo, lakini kwanza nikimaliza.